Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia ningependa kushukuru promotion yangu ya Mafia Boxing Promotion kwa kuandaa fight kubwa kama hii.
Katika kata ya Mzimuni. Narudia, tarehe 11 mpaka tarehe 20 2024, wananchi wote tujitokeze kwa wingi kupiga kura.
Pia ningependa kuwashukuru wadhamini wote waliofanikisha hii fight kufanyika, Asasi, Shoppers, SA, Cloud TV, Wasafi, GSM, wadhamini wote, hata wengine kama siwakumbuka, wote waliofanikisha swala hili, pia tunawashukuru sana.
Asanteni sana mwanangu. Sasa rudisha kijiti kwa mwanangu Faida Pablo kutoka Crown FM nchini Tanzania. Yeye ndo atufungia matangazo haya live kutokea viwanja vya City Center Hall Magomeni.
Pia ningependa kushukuru, pia ningependa kuambia mashabiki wa ngumi kwamba Watanzania wapenzi wa mchezo wa boxing, pia ningependa kuambia kitu kimoja kwamba na sisi tumefikiwa sasa.
Asante sana Mteze. Moja kwa moja tukizungumza kutoka Magomeni sokoni, bila shaka tuweze kutoa shukrani zetu za dhati kwa wadhamini wote ambao wanafanikisha ama wataenda kufanikisha kile ambacho itatokea kesho.
Sisi tumefikiwa kwa sababu fight ina jina kubwa sana, knockout ya mama. Kwa hiyo kwamba na mama pia naamini taarifa hizi atakuwa nazo, na naamini kabisa kuna baadhi ya maneno ambayo nayasikia japo nilikuwa camp, mama pia yuko tayari kusupport mchezo wa boxing.
Na kwa kukamilisha hili na kusema machache kwamba milango itakuwa wazi kuanzia majira ya saa 10 jioni na kuendelea. So tiketi ambazo ziko available muda huu ni tiketi za shilingi 10,000 pamoja na 30,000 kama VIP.
Pia ni moja ya opportunity kubwa sana kwetu sisi mabondia, kwa sababu haikuwa hivyo zamani. Kwa hiyo naamini miaka 5 mbele inayokuja tutakuwa tuko sehemu moja pazuri sana kwa sisi mabondia.
So muda ni sasa hivi. Kilio ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa muda mrefu ni kuanzia kesho majira saa 10 jioni na kuendelea, tunaweza kushuhudia mapambano yote live kupitia
Kuna taarifa kwamba mama huenda akatoa milioni 5 kwenye kila knockout ambayo itapigwa na hapa. Hii inakupa wewe motisha kwa namna gani kuelekea kwenye knockout ya mama?
Ila nipa motisha sana nikiwa kama bondia, na pia ndio maana mwanzoni nikasema kwamba nimependa kushukuru kwa sababu kwa jina la fight kwamba knockout ya mama, mama pia akaipata taarifa kwa sababu mabondia tulikuwa tuonekani.
Crown TV channel namba 415 ambayo inapatikana katika kisimbuzi cha Azam TV. Sina la ziada kutoka hapa Magomeni sokoni. Tukutane kesho kwa ajili ya burudani.
Ila sasa hivi nashukuru mheshimiwa
Unarusha unapokea. Sasa knockout ya mama, mikanda miwili inasalia nyumbani.
mama yetu Mama Samia Suluhu pia naye kaliona kwamba vijana wapo vijana wetu mtaani ambao wanavuja jasho.
Shukrani sana, till next time.
Yeah.
Unakwenda kupigana na mpinzani ambaye anakufahamu vizuri kwa sababu ulitrain kwenye gym yao South Africa. Unadhani inaenda kukupa changamoto kwa namna gani kuelekea kwenye
Be a nightmare for me.
Sure.
No, it's not going to be a nightmare. Everywhere I've been, people tell me it's going to be a nightmare, it's going to be a nightmare, it's going to be a nightmare. I don't care anymore. I keep winning. That's all that matters.
Do you think it's going to be easy tomorrow?
It's not going to be easy. I'm fighting a champion. He's coming to win. I'm also coming to win. So it's not going to be easy. But whatever happens in that ring, I'm there for it.
How do you feel looking belt is aside?
Pardon me?
How do you feel tomorrow fighting while the belt is aside?
I'm confident. I trust my training. I trust my coach. I have nothing to worry about.
Thank you and all the best.
Thank you so much.